ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ونعوذ بالله أن نكون من أصحاب البدع والضلال. أما بعد، قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها بث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال مصطفى صلى الله عليه وسلم: اتقوا الله حيثما كنت وأتبع سيئة الحسنة تمحوها، au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Ama leo katika hotuba yetu ya leo tutazungumzia suala moja adhimu, suala muhimu sana katika mambo muhimu binadamu kuyafahamu. Jambo lenyewe limebeba kichwa cha habari kinachozungumza uqubatul baghi wa qati'ati rahim. Uqubatul baghi wa qati'ati rahim, dhambi ya husda na dhambi ya kukata undugu. Mtume sallallahu alayhi wasallama ametuhimiza katika hadithi nyingi, kama ilivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema, bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, nimetumwa ili nitimilize ubora wa tabia. Hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam qad ballagha ma unzila ilayhi, Mtume sallallahu alayhi amefikisha kile alichoteremshiwa. Minha, miongoni mwacho ni husnul khulqi, taalimi husnul khulqi, kufundisha tabia iliyo bora, tabia iliyo njema, tabia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema sibghatallahi alladhi, sibghatallah ni kipambo cha Mwenyezi Mungu. Allah ametupamba kwa tabia njema kwa kupitia mafundisho ya Qur'ani na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, akaita mafundisho haya ni sibghatallah, ni kipambo cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana mwenye kujipamba nacho basi hupambika. Kwa hiyo katika umuhimu wa mada hii tukachagua mada inayosema uqubatu albaghi wa qati'ati rahmi, ubaya au adhabu ya husda na kukata undugu. Ama umuhimu, ahamiyati hadhihi almada, umuhimu wa mada hii ni pale ambapo imefikia zama watu wengi wamekuwa ni wenye kukata undugu na kuzidisha au kuwa na husda. Hili ni gonjwa ambalo limeenea katika jamii iliyotuzunguka. Ima wengine wakakata undugu kwa kisingizio kwamba ndugu zangu si Waislamu na nini, hawana tauhidi na kadhalika, wakawakata kirahisi rahisi. Huu ni ugonjwa ambao umeenea katika jamii na haswa katika safu pia tulionayo. Huu ni ugonjwa unaweza ukawa unatutafuna taratibu. Kwa umuhimu wa hii mada, basi nikaamua kuandaa katika hotuba hii tuzungumzie suala hili ili tufahamu ubaya wake na tujue umuhimu wa kuunga undugu. Uqubatul baghi wa qati'atur rahim.
Dhambi ya kuwa na hasadi na kukata undugu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema alladhina yanquduna ahda Allahi min ba'di mithaqihi, wale ambao wanakata ahadi ya Mwenyezi Mungu baada ya kuwa wameshaifunga ahadi hiyo. Wayaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala, na wanakata yale ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha yaungwe. Wayufsiduna fil ardh, na wanafanya ufisadi katika ardhi. Ulaika humul khasirun, hao ndio ambao wamepata hasara duniani na akhera. Tazama Allah, aya hii Allah anapozungumza, ameanza Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema alladhina yanquduna ahda Allah, wale ambao wanavunja ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kullu bin adam lahu ahdun, kila mwanadamu ana ahadi, waadaha, ambayo ahadi hiyo au waadahu, ameahidi ahadi hiyo inda Allah, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala alipotoa nafsi zote katika mgongo wa Adam, tukiwepo sisi na wengine, na akaziambia kwamba alastu birabbikum, je, mimi si mola wenu? Qalu bala, nafsi zote zikasema hapana, wewe ndio mola wetu, wewe ndio mola wetu. Allah akaziambia msije mkasema siku ya Kiyama, kad wajadna abaana kadhalika faalun, tumewakuta baba zetu wakishirikisha na sisi tukashirikisha. Hapana, bali muakinishe kwamba mtadumu na ahadi hiyo, na hiyo ni ahadi ambayo tumeiahidi sote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa tutamwabudu yeye pasina kumshirikisha na chochote. Wayaqta'una ma amara Allahu, na wanayakata yale ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha, bihi an yusala, kwayo yaungwe. Hapa kinachokusudiwa ni arrahim, kuunga undugu. Kuunga undugu, Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha huwa tuunge undugu. Wayufsiduna fil ardi, na wanafanya ufisadi katika ardhi. Ulaika humul khasirun, hao ndio ambao wamepata hasara duniani na akhera. Aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema fahal asaytum an tawallaytum an tufsidu fil ardi wa taqta'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullahu fa asammahum wa a'ma absarahum. Fahal asaytum, je, mnaonaje? In tawallaitum, ikiwa mtapanyongo, mtakengeuka, kwa maana mtaacha mafundisho, antufsidu fil ardi, mkaelekea katika kufanya ufisadi katika ardhi. Ufisadi namba moja, wataktau arhamakum, mkawa mnakata vizazi vyenu, mkawa mnakata undugu, mnavunja undugu, mahusiano baina ya ndugu na ndugu. Ulaika alladhina la'anahumullah, hao ndio wale ambao Allah amewalaani. Fa asammahum, na Allah akawatia uziwi. Baada ya kuwa ni wenye kukata undugu, Allah akatia uziwi katika masikio yao. Wa ama absarahum, na akatia upofu katika macho yao, wakawa hawaelezeki wala haambiliki wala hawasikii la Mwenyezi Mungu wala la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani? Afsadu fil ardhi, wamefanya ufisadi katika ardhi, na ufisadi waliofanya wa kwanza kabisa Allah aliotaja hapa, wamekata undugu. Ulaika alladhina la'anahumullah. Katika aya inayofuata Allah anasema hao ndio ambao Allah amewapa laana, wale wanaokata undugu ndio ambao Allah amewapa laana. Fa asammahum, na akawapa uziwi, wa ama, na akawapa upofu, absarahum, wa macho yao. Walladhina yanqudhuna ahda Allahi min ba'di mithaqihi, na wale ambao wanatengua au wanavunja kile ambacho Allah ameahidi kuwa wakiunge. Wayaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala, na wanavunja kile ambacho Allah ameamrisha wakiunganisha. Wayufsiduna fil ardi, na wanafanya ufisadi katika ardhi. Ulaika lahumul la'natu wa lahum su'ud dar. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema wana laana Na kadhalika. Lahum suu dari, wana nyumba iliyo mbaya kabisa, mashukio ambayo ni mabaya, kwa maana mashukio yao yatakuwa katika moto, sehemu ambayo ni mbaya. Mwenyezi Mungu anaeleza ni suu dari, ni nyumba ambayo ni mbaya. Inna qati'atu rahmi ithmun adhim, hakika kukata undugu kuna madhambi makubwa. Waajmaa alfuqahau, na wamekusanyika au wamewafikiana wanawachuoni ala hurmatihi au ala hirmatihi, juu ya uharamu wake, kuwa ni jambo ambalo ni la haramu. Wa uridat ayatin qur'aniyya, na zimepokelewa aya katika Qur'ani, wa ahadithi nabawi, na katika hadithi za Mtume SAW salama, tahuthu ala silati rahmi, zinazohimiza juu ya kuunga undugu. Wataakada annahu ajrun, na zikatia uzito au zikatia mkazo kwamba kuna ujira silatu rahmi, kwa kule kuunga undugu, adhimun, ujira ambao ni mkubwa. Wayakunu min asbabi dukhuli fa'ilihi aljanna, na inakuwa ni sababu ya kuingia peponi mwenye kuunga undugu. Wa adda alislama silatu rahmi bilwajibat, na Uislamu umehesabu au umeweka katika Uislamu kuwa ni katika wajibu, kuunga undugu ni wajibu, kwa maana ni lazima. Uislamu umeweka kuwa ni wajibu kuunga undugu. Wa harrama alqati'a, na Uislamu umeharamisha kukata undugu. Wajaalaha min alkabairi, na ukajalia kuwa ni katika makosa, madhambi makubwa. Allati tudkhilu sahibaha, madhambi ambayo yanamuingiza mwenye kuyafanya annara, katika moto wa Jahannam. Wa na'udhu billahi min adhabin nar. Bal wasala al-amru ila anna man wasala rahimahu, bali Uislamu umefikisha jambo hili kwamba mwenye kuunganisha kizazi chake, wasalahu Allahu, Allah naye anamuunga, Allah anaungana naye. Mwenye kuunganisha kizazi, Allah ndiye anaungana na yeye. Waman qata'a rahimahu qata'ahu Allah, na yule ambaye anakata kizazi chake basi Mwenyezi Mungu naye anamkata. Fala yajuzu an yaqta'a shakhsu rahimahu, haijuzu kwa mtu kukata kizazi chake, liannahum qata'uhu, eti kwa sababu wao wamemkata, kwamba wao wamemkata na yeye akate. La, bali al-ajru, bali kuna ujira mkubwa, bali al-ajru al-a'zam, bali kuna ujira mkubwa mno, inda silati man yaqta, katika kumuunga yule ambaye anakukata wewe. Ama tunapozungumzia ndugu, kwanza kabisa tushereheshe kidogo suala hili la undugu. Undugu kuna ukhuwatu, kuna undugu ambao tunaita ni wa amu, yani unaenea kwa watu wote, lakini kuna ukhuwatun khas, kuna undugu ambao ni wa hususia. Lakini asili ni kwamba wanadamu wote ni ndugu, kwa sababu sote tunatoka katika kizazi cha Adam. Kizazi ambacho tunachokizungumzia sisi wote tunatoka katika kizazi cha Adam, ambayo ndio rahmi yenyewe. Arrahmi ni kizazi. Kwa hiyo sisi ni katika kizazi cha Adam. Kwa hiyo sisi sote ni ndugu, wanadamu kwa ujumla wote ni ndugu. Lakini kuna undugu wa kiimani ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala pia ameunganisha, na wote huo ni wajibu. Hasa undugu wa kiimani una nguvu zaidi. Allah anasema wakunu ibadallahi ikhwana, kuweni wote ni waja wa Allah ambao ni ndugu. Wakunu ibadallahi ikhwana, kuweni waja wa Mwenyezi Mungu ambao ni ndugu yote. Ukhuwatu diniya au al-ukhuwatu al-imaniya, kuna undugu wa kidini ambao ndio undugu wa kiimani. Huu pia ni undugu ambao natakiwa tuuzingatie, kwa sababu asili yetu rahimu ni moja, kizazi ni kimoja. Kwa hiyo hairuhusiwi Mtu kumkata nduguye Muislamu ambaye ana imani sawa kwa kusingizia tu labda huyu ni ukoo fulani, huyu ni kabila fulani, au huyu anatoka sehemu fulani, kufanya hivyo ni uasi mkubwa kabisa, ni katika madhahiri jahiliya, jambo ambalo lilidhihiri katika kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Madina. Wale watu wa Madina, Aus na Khazraj, aliwakuta wanapigana na akawasuluhisha, wakawa ni kitu kimoja, wakawa ni ndugu moja katika imani, lakini bado ule ujahilia haukuwatoka moja kwa moja, bali ilipotokea ugomvi baina ya Muhajiri na Ansar, yani mwenyeji na mtu wa kuja, alipiga ukelele yule mwenyeji akasema, ya maashara al-ansar, ya maashara al-ansar, enyi ndugu wa Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisikia na akasema, abidawati lijahiliyati wa ana baina adhhurikum, hivi mnatoa wito ulingano wa jahilia ili hali na mimi niko katika migongo yenu bado sijafa? Nimeshaondosha ujahilia katika ardhi, ninyi mnaleta ujahilia bado mimi nikiwa hai. Kwa maana walifanya ile ilikuwa ni jahilia kwa sababu waliitana katika hali ya ukabila au hali ya utaifa, hali ya utaifa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alilikemea kwa nguvu kubwa, kwa sababu akijua athari yake ni nini, na hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza katika hadithi nyingi ambazo tutazikuta huku mbele. Ama undugu ambao haswa tunatakiwa tuulinde ni undugu wa kiimani, lakini pia kuna undugu wa kuzaliwa, nasabu, undugu wa kinasaba. Undugu wa kinasaba una nguvu kutokana na baadhi yao kwa wengine. Kuna fal aqraba wal aqrab, yani kuna wakaribu na wakaribu zaidi. Kwa mfano wazazi wanakuwa wako karibu mno katika unasaba, katika ukaribu na wewe. Wanakuja watoto wako karibu mno, anakuja mke au mume wapo karibu zaidi. Inakwenda hivyo hivyo, kuna baba mdogo, kuna baba mkubwa, baba mdogo, kuna mama, mama mkubwa, mama mdogo, kuna shangazi, kadhalika inaenda, kuna wajukuu. Hizo zote ni nasaba ambazo tunahimizwa kwazo kulinda kuto kuvunja undugu. Mwenye kukata undugu kirahisi anakuwa amefanya makosa makubwa. Tuendelee kusikiliza hotuba yetu ambayo inazungumzia uqubatu albaghi wa qati'ati rahim, dhambi au adhabu ya hasadi na kukata undugu. Anwau al-uqubat liqat'i rahmi, aina za adhabu anazozipata mwenye kukata undugu. Aina za adhabu anazozipata mwenye kukata undugu. Mtume sallallahu alaihi wasallama ameeleza katika hadithi kwamba mtu ambaye anaharakishiwa sana kuadhibiwa, dhambi ambayo inafanyiwa haraka mno kwa mwenye kuifanya kuadhibiwa hapa duniani na kesho akhera, ni kukata undugu na husda. Kwanza, namba moja katika adhabu za mwenye kukata undugu na mwenye kufanya husda, mambo ambayo yana adhabu za haraka mno katika ardhi hii na kesho akhera. Hapa kuna mambo sita, adhabu sita ambazo anazipata mwenye kukata undugu na mwenye husda, na anazipata kwa haraka mno, kwa sababu katika hadithi ya Mtume sallam anasema ni hakuna dhambi ambayo anaharakishwa kwayo mtu kupata adhabu, kama alivyosema ma min dhanbin ajdaru an yuajjila Allahu ta'ala li sahibihi al-uquba fi dunya ma'a ma yudakhiru lahu fil akhirati mithlu al-baghi wa qati'ati rahmi. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma min dhanbin, hakuna dhambi ambayo ajdaru an yuajjila Allahu ta'ala li sahibihi, Allah ni mwenye kuifanyia haraka, yani haicheleweshi Allah kwa mwenye kuifanya dhambi hiyo, al-uqubati, katika kumwadhibu huyo mtu kwa dhambi hiyo, fi dunia, katika dunia, maa ma yudakhiru lahu fil akhirah, pamoja na kwamba atamharakishia pia kumwadhibu siku ya Kiyama, mithlul baghi, mfano wa husda, wa qati'ati rahmi, na kukata kizazi. Kwa hiyo namba moja tunapata istihqaqu la'natullahi ta'ala wa ghadabihi. Mtu huyu mwenye kufanya madhambi haya mawili, istihqaq ni kudhihiri kwake yeye au kuthibiti kwake yeye la'natullah, kupata laana ya Mwenyezi Mungu Ta'ala mtukufu, wa ghadabihi, na hasira za Mwenyezi Mungu, kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah mtukufu, walladhina yanqudhuna ahda Allahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala, wale ambao wanakata ambayo Allah ameamrisha wayaunge, wanavunja ahadi baada ya kuahidi, na pia wanavunja yale ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha kwamba yaunganishwe. Wayufsiduna fil ardi, na wanafanya ufisadi katika ardhi. Ulaika lahumul la'natu wa lahum su'ud dar, hao wana laana katika ardhi hii na pia wana nyumba mbaya ya mashukio kesho akhira. Huu ni ushahidi wa kwamba mwenye kupata adhabu mapema sana mtu ambaye ana dhambi ya kukata undugu na dhambi ya hasadi. Taajilu luqubati, jambo la pili ni taajilu luqubati lahu fi dunya qabla al-akhirah, ni kuharakishiwa adhabu katika dunia kabla ya akhira. Taajilu luqubati lahu fi dunya qabla al-akhirah, kuharakishiwa adhabu huyu mtu mwenye dhambi hizi mbili, fi dunia, katika dunia, kabla al-akhirah, kabla ya akhira. Kama tulivyosoma hadithi iliyotangulia kwamba ma min dhanbin, Mtume sallam anasema hakuna dhambi yoyote ajdaru an yuajila Allahu ta'ala, ambayo Allah anaifanyia haraka mno, lisahibihi, kwa mtu mwenye kufanya dhambi hiyo, aluqubat, katika kumwadhibu, fi dunia, katika dunia, maa ma yudakhiru lahu fil akhirah, pamoja na kwamba atamfanyia haraka pia siku ya Kiyama, mithlu albaghi wa qati'ati rahmi, mfano wa hasadi na kukata undugu. Jambo la tatu, al-ittisafu bi sifati ahli al-fisqi, ahli al-fisq, kusifika kwa sifa ya watu ambao wamesifika kwa sifa ya ufasiki, wadhalali, na watu ambao wana sifa ya upotofu, wa adami tawfiqi, na kukosa taufiki, fi umuri alhayat, katika mambo ya kimaisha, mambo ya kidunia. Tabiri, zingatia maneno haya. Tunarudia, anasema al-ittisafu bisifati ahli al-fisq. Kwanza unasifika kwamba una sifa ya ufasiki, kwamba ni fasiki. Fasiki ni yule anayefanya ufisadi, kwa maana wewe umekuwa ni mfisadi, umesifika kwa sifa ya ufiski. Wadhalali, na pia ni mtu ambaye umepotea. Wa adami tawfiqi, na kukosa taufiki, fi umuri alhayat, katika mambo ya kidunia utakuwa huna taufiki katika mambo yako unavyoyafanya. Wakana amruhu furutwa, yanakuwa mambo yako yameparaganyika kwa sababu hana taufiki ya Mwenyezi Mungu, kwa dhambi ya Ya kukata undugu na dhambi ya hasadi. Kwa maana dhambi ya hasadi na kukata undugu inavuruga maisha ya mtu hapa duniani, pia maisha ya akhera. Jambo la nne, alhirmanu min dukhuli aljannati, ni kuharamishiwa kuingia peponi. Mwenye dhambi hizi mbili anaharamishiwa kuingia peponi. Faqad wurida an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, imepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam annahu qala, kwamba yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la yadkhulul jannata qati'ir la yadkhulul jannata qati', hatoingia peponi mwenye kukata. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaeleza kwamba hatoingia peponi, la yadkhulu. Huyo ni Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hatoingia peponi qati'i, mwenye kukata undugu. Qala Ibn Abi Umar, akasema Ibn Abi Umar, qala Sufyan, kuwa amesema Sufyani, yani qati'i rahmin, anachokusudia Mtume sallallahu alayhi wasallam ni qati'i rahmin, mwenye kukata kizazi, mwenye kukata undugu. Jambo la tano, adami qubuli llahi ta'ala amalul fard, kukosekanwa kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala matendo ya mwenye kufanya dhambi hiyo peke yake. Lakini alfardi, kwa maana ni yeye mwenyewe mwenye kufanya dhambi hiyo, yeye binafsi, huyo mfanyaji wa dhambi hizo mbili atakosa kukubaliwa matendo yake, ibada zake, swala zake, sadaka zake, zaka, kufunga kwake. Kumbuka katika miongoni mwa mambo ambayo yanazuia pia mtu kupata Lailatul Qadr ni kuwa mtu ambaye amegombana na nduguye na akawa hajapatana naye, basi anakuwa yeye hatonufaika hata na usiku wa Lailatul Qadr. Katika mambo ambayo yanazuia mtu kupata fadhila za usiku wa cheo, mojawapo ni hii. Kwa hiyo kipengele hiki kinatuwekea wazi kwamba adami kubuli llahi ta'ala, kukosekanwa kukubaliwa na Allah mtukufu amalul fardi, matendo ya mwenye kufanya dhambi hizo. Haithu anna Allah ta'ala, kwa namna ambavyo Allah mtukufu la yarfa'u lahu amaluhu, Allah hatonyanyua kwake yeye matendo yake, zikiwemo dua na kadhalika, ibada zote. Kwa atakuwa yeye ni mwenye kufanya ibada, kuomba, lakini dua zake haziendi kwa sababu amekata undugu. Amekata undugu, ima ndugu wa kuzaliwa au ndugu wa kiimani au pia ndugu katika Bani Adam, kuwakata tu kirahisi rahisi. Jambo la sita na la mwisho katika adhabu hizi sita ni ighlaqu abwabi samai, ni kufungiwa milango ya mbingu, amama qati'i rahmi, mbele ya mwenye kukata undugu. Yeye anafungiwa milango ya mbinguni, si dua zake, si nini chochote, hakuna kinachovuka. Atanyanyua mikono, ataomba, atafanya ibada, lakini hakuna kinachoenda. Yeye ameshafungiwa, ashawekwa pazia, milango ya mbinguni imeshafungwa kwake yeye. Aqulu ma tasma'un fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Tunaendelea na hutuba yetu ya pili, na Hutuba ya pili haitatoka katika mada tuliyoanza nayo, bali tutaunganisha katika mada ile ile, na hapa tutazungumzia fadhilatu silati rahmi, ubora au fadhila zinazopatikana kwa kuunga undugu. Fadhilatu, ubora au fadhila silatu rahmi zinazopatikana kwa mtu kuunga undugu. Kuunga undugu kuna fadhila nyingi, kuna kheri nyingi. Hapa tutataja mambo 8 ambayo yanapatikana kwa mtu kuunga undugu. La kwanza, tahqiqu silati ma'a Allahi ta'ala fi dunya wal akhirah, ni kuthibiti kwa huyu mwenye kuunga undugu kuwa ni mwenye kuungwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika dunia na akhirah. Tahqiqi silatu ma'a Allah ni kuthibiti kuungwa pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah kumuunga huyo ambaye anaunganisha undugu fi dunia, katika dunia, wal akhirah, duniani na akhirah. Allah ataungana naye na atakuwa pamoja naye. Unaonaje Allah subhanahu wa ta'ala akawa pamoja na wewe? Kwa hiyo tukimbilie fursa hii, tufanye hizi ni sababu za kufuzu katika dunia na akhirah. Inna Allaha khalaqa al-khalqa, hakika Allah mtukufu ameumba viumbe. Allah aliumba viumbe wote, hata idha faragha min khalqihi, mpaka alipofikia mwisho wa kuumba kwake. Si kwa maana ni mwisho kwamba Mwenyezi Mungu haendelei kufanya kazi za uumbaji, hapana. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala alifikia hatua, akafikia mahala ambapo qalat rahim, akakiumba kizazi na kizazi kikasema hadha maqamul a'id. Haya ni majibizano ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kizazi. Baada ya kuumba viumbe akaumba kizazi. Alipoumba kizazi, kizazi kikasema, akakipa uhai na uwezo wa kuzungumza. Qalat rahim, kizazi kikasema kumwambia Allah mtukufu, hadha maqamul a'id bika, hili ni daraja au ni sehemu al-a'id bika min al-qati'a, ya kujikinga kwako wewe kutokana na yule mwenye kukata. Hadha maqamul a'id bika min al-qati'a, hii ni sehemu au ni nafasi ya kujikinga kwako kutokana na mwenye kukata, mwenye kunikata ni kizazi. Qala Allah, Allah akasema naam, ndiyo. Akakiambia kizazi Allah mtukufu, ama tardina an asla man wasalaka man wasalaki, ala tardina an asla man wasalaki, je, huridhii nikakuunga pamoja na yule mwenye kukuunga? Ala tarudina, je huridhii, anakiambia kizazi, an asla man wasalak, kuwa ni muunge yule ambaye amekuunga wewe. Kwa maana Allah mtukufu aungane na yule mtu ambaye ameungana na kizazi, ambaye amekiunga kizazi. Waqta'u man qata'aka, na ni mkate yule ambaye anakukata. Man qata'aki, waqta'u man qata'aki, na ni mkate yule ambaye anakukata. Qalat, kizazi kikasema bala, ndiyo nimeridhia. Ya Rabbi, ewe Mwenyezi Mungu. Qala fahuwa lak, basi akasema hilo ni lako, hilo ni juu yako. Qala sallallahu alayhi wasallama, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, iqra'u in shi'tum, mkitaka someni. Aya ya Mwenyezi Mungu inasema fahal asaitum in tawallaitum, je, mnaonaje ikiwa mtakengeuka, mtapanyongo, kwa maana mtaachana na mafundisho ya Mwenyezi Mungu, antufsidu fil ardi, na mkaangukia katika kufanya ufisadi katika ardhi, Wataqta'u arhamakum, na mkakata undugu wenu au mkavikata vizazi vyenu. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii ameipokea Imam Bukhari. Ni hadithi ambayo inaendana na ile aya tuliyosoma. Ama jambo la pili katika fadilatu silatu rahimi, fadila za kuunga undugu, ni mahabbatullahi ta'ala, ni kupata mahaba kutoka kwa Allah mtukufu, wa mahabbatu nas, na kupata mahaba kutoka kwa watu. Mwenye kuunga undugu kwanza anapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la kwanza. Lakini pia wa mahabbatu nas, na anapata mapenzi kwa watu, kwa maana atakuwa ni kipenzi cha watu sababu anaunga undugu. Namba tatu katika fadhilatu silatu rahmi, jambo la tatu katika fadhila za kuunga undugu ni bastu fi rizqi, kukunjuliwa katika riziki, kukunjuliwa katika riziki, wa ziyadatul baraka, na kuzidishiwa baraka. Baraka, utazidishiwa baraka katika mali, katika kila unalofanya Allah subhanahu wa ta'ala atakubariki, utapata baraka. Wa ziyadatul baraka, na kuzidishiwa baraka, jambo ambalo ni muhimu sana. Baraka ndiyo kitu ambacho wanadamu wanakihitaji. Kupata baraka za Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo muhimu kwa binadamu, sababu bila baraka ina maana hutopata kheri. Na kukunjuliwa riziki, jambo ambalo wanadamu wengi wanakimbilia. Kwa hiyo unapotafuta sahali au wepesi wa kupata riziki, yafanye haya tunayoyataja. Kimbilia kufanya haya, sio kukimbilia kukimbiza riziki. Yapo mambo muhimu sana tumeacha ambayo ni sababu ya kupata wepesi katika riziki, lakini kutokana na kutokufahamu watu tunakimbiza ile riziki badala ya kukimbilia yale yanayokuwa ni sababu ya sisi kupata nini riziki kwa njia nyepesi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio maana tunataabika kweli kweli. Haya ni makosa ambayo tumeyaleta kwa mikono yetu. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Allah hatobadilisha yaliyoko kwa watu mpaka wenyewe wabadilishe yaliyoko katika nafsi zao. Pia fil umr, utabarikiwa katika umri, wa ta'miri albayt, na kuimarikiwa na nyumba, ustawi wa nyumba yako, kwa maana ustawi wa familia yako utakuwepo. Allah ataistawisha familia yako na atakupa umri ambao una baraka. Lakini pia jambo la nne katika fadhilatu silatu rahmi ni ikramul fardi bilmitati alhasana, ni kukirimiwa yule mwenye kuunga undugu ambaye amejitahidi kuepukana pia na hasadi. Bilmitati alhasana, atakirimiwa kifo kizuri, atakirimiwa almitatul hasana, kifo ambacho ni kizuri. Vipo vifo ambavyo ni vizuri na vifo ambavyo ni vibaya. Lakini pia wa ibadu almitati sayyi'a anhu, na atawekwa mbali na kifo kibaya, atawekwa mbali na kifo kibaya yule ambaye ameepusha nafsi yake na hasadi na amejiepusha na kuvunja undugu. Lakini pia namba tano, dukhuli aljannati ma'a awwali dakhilina, ataingia peponi pamoja na wale watu wa mwanzo kabisa watakaotangulia kuingia peponi. Yeye atakuwa ni wa mwanzo katika wale ambao wataingizwa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ataunganishwa nao. Kwa hiyo tunapoomba kuwa ni watu wa peponi, Allah tujalie watu wa peponi, tushikamane na haya. Tunapotamani kuingizwa peponi, basi tuyashike haya, sio tuyatupe haya alafu tunatamani kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, ili hali yale ambayo tumeyaacha ndiyo ambayo yanapelekea kupatikana kwa radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni kosa, na pia watu wengi wanakosea katika mambo mengi. Wengine wananyosha mikono kuomba mvua, Mwenyezi Mungu tupe mvua, lakini wakati huo dhambi zile ambazo zinafanya mvua zisinyeshe hawataki kuziondosha katika ardhi, hawataki kuziacha, hawataki kujiweka mbali nazo. Sasa anna yustajabu lak, utajibiwa vipi wakati kile kinachozuia bado kipo? Kwa hiyo vile ambavyo vinazuia sisi kuingia peponi, basi tujitahidi kujitenga navyo, na vile ambavyo vinatuweka karibu na pepo tukae karibu navyo. Namba 6, kathratu ni'ami wa daf'i niqami, ni kuzidishiwa neema, neema kuwa nyingi, kwa maana Mwenyezi Mungu atatupururia neema, tunayoyafanya yatakuwa yanaleta kheri, kutakuwa na baraka nyingi. Kathratu ni'ami, neema zitakuwa nyingi. Wadafi'i an-niqami, na kuepushwa na mabalaa, mara mabalaa, matetemeko, mvua za vibunga, mvua za nini, mafuriko na nini kadhalika. Haya Mwenyezi Mungu atatuepusha nayo kama tutakuwa tumeshikamana na haya ambayo tumetaja. Mambo mawili tu, albaghi ni husda, wakati'ati rahmi, na kukata undugu. Jambo la saba ni taqwi mashairi al-ikhwati walwadi, itakuwa ile alama ya undugu, mashairi al-ikhwa, taqwi mashairi al-ikhwa, ule undugu utakuwa, kwa maana undugu utakuwa ni undugu wenye nguvu. Taqwi mashairi, ile dalili au alama za undugu zitakuwa. Walwadi, na kutakuwa na watu kupendana, mapenzi makubwa. Walmahabba, walwadi kupendana ambao ni mawadda, walmahabba na yote ni kupendana. Kuna mawadda tu, mawadda ni zaidi ya mahaba. Kwa hiyo watu watakuwa wanapendana. Watakatif, na pia watu watakuwa ni watukufu, watu watapata utukufu wao katika ardhi hii. Mwenyezi Mungu atawapa zile daraja zao za utukufu, kwa maana mwenye cheo Mwenyezi Mungu atampa, mwenye heshima Allah atampa heshima yake. Namba 8, binai almujtamiati almutakatif, kujengeka mkusanyiko ambao ni mzuri wenye heshima. Kutajengeka mkusanyiko ambao una heshima, mkusanyiko wa watu wenye heshima, wenye adabu, wenye kuheshimiana, wenye kujali utu na kadhalika. Walimutamasikati, na wenye mshikamano. Kutajengeka mkusanyiko wa watu ambao wana heshima na mshikamano. Haya ni mambo nane ambayo ni fadhila au natija ya watu kushikamana na haya tuliyoyataja. Katika kichwa chetu cha habari cha hotuba ya leo kinazungumzia ni uqubatul baghi, ni adhabu ya mwenye kufanya husda, wa qati'ati rahim, na mwenye kukata undugu. Madhambi ya mwenye kukata undugu na mwenye kufanya husda. Yapo madhambi mengi ambayo tumeyataja, tumetaja madhambi 6, lakini kadhalika tukataja fadhila tu silatu rahmi, fadhila za kuunga undugu ambazo tumezitaja fadhila 8. Mwenye kushikamana nazo basi, mwenye kushikamana na haya ya kutokukata undugu na kuondosha hasadi katika kifua chake, basi atakuwa amepata haya ambayo tumeeleza. Ma huwa alhasadu? Hasadi nini? Hasadi ni tamani zawali ni'mati, ni kutamani kuondokewa na neema lisahibihi, mtu akatamani ndugu yake kuondokewa na neema fulani. Mtu anatamani mwenzie kuto kufikwa na kheri, anatamani ndugu yake afikwe na shari. Hii ni hasadi, hii ni hasadi na hairuhusiwi katika sheria, na adhabu yake inakuja mapema mno. Allah anaiharakisha katika dunia na pia ataiharakisha kesho akhera. Lakini kadhalika kukata undugu ni jambo ambalo pia limekatazwa sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam na ayati ambazo tumezitaja hapa. Kwa hiyo watu tujitenge na haya, ni mambo yenye kuangamiza kwa wale mtu yeyote mwenye kuyafanya, kwa sababu tumekuta ndani yake kuna kukatazwa au kutokupokelewa maombi au dua au ibada tunazofanya kwa kujipamba na hizi sifa za kukata undugu. Kuna kukata undugu kwa kutokuwafikishia watu dawa. Hili ni kosa.
Sisi bado tunatakiwa tuwafikishie ndugu zetu dawa, hata kama ni washirikina kiasi gani, na haswa akiwa ana undugu na wewe, mfikishie sana kwamba aache ule ushirikina, na yule asiyefanya ibada mfikishie afanye ibada, kwa sababu si kumsaidia tu katika kula, kushiba na kuvaa, hapana, bali ndugu yako unamsaidia katika hayo tuliyoyataja, kula, kuvaa na kadhalika, mambo ya kidunia, lakini pia msaidie ndugu yako katika kumfikishia ujumbe. Ukiacha kumfikishia ujumbe, umemkata, kwa sababu umemwacha aangamie. Qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha nnas wal hijara, ziokoeni nafsi zenu na watu wenu na moto, moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Kwa hiyo tusichukulie kwamba kuwakata ndugu zetu ni kuto kuwapa tu mahitaji ya kidunia, la, bali utakapoacha kuwafikishia ujumbe, wakamfahamu Mola wao, wakamwabudu Mola wao, wakasalimika na adhabu ya Mwenyezi Mungu duniani na kesho akhera, kadhalika umewakata katika hilo, kwa sababu ni katika mambo yenye manufaa kwa binadamu. Kwa hiyo tuwafikishie na tuwaeleze, na kama wanafanya madhambi, kama ni mambo wengine ni washirikina, fanya namna yoyote ya kuwazungumza nao kwa njia nzuri, wafikishie kwa njia nzuri. Ikiwa Firaun laanatullah aliyekuwa ni muasi mkubwa aliyefikia hatua ya kujiita yeye ni Mwenyezi Mungu, yeye ni Mungu, ana rabbukumul a'la, lakini Mwenyezi Mungu hakusema ah, huyo acha afe nikamchome tu. Akamleta Nabii Musa akamwambia idhhabu ila firauni innahu tagha, nenda kwa Firauni hakika yeye amechupa mipaka. Kwa hiyo mfikishie huyo Firauni, bado ana haki ya kufikishiwa. Amechupa mipaka katika ardhi kwa kusema yeye ni Mungu. Haya ni dhambi gani? Nani waliofikia katika wanadamu tulionao dhambi hii, ambao ni wakusema sasa hawa ngoja tuwaache tusiwafikishie? La, bado tunatakiwa tuwafikishie, kwa sababu kutokuwafikishia ni kuwakata katika ule undugu wa kibinadamu, kwa sababu bado ni ndugu zetu katika binadamu. Kwa hiyo tuna haki ya kuwafikishia yale ambayo yana natija kwao katika dunia na akhira, ambayo yanaleta saada fi dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana zalamna anfusana in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Aqim as-salah.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha.